Karibu Kenya.
Nashukuru sana ise.
Ehe. Unaonaje Kenya kuko vipi?
Kenya kuko fresh sana.
Ehe.
Nashukuru sana.
Yeah, weather imekukubali.
Weather imekubali, hii ni kama ile ya daa kabisa.
Yeah.
Eh.
Kwanza naona kwamba umeng'aa kweli kistar. Muonekano wa kistar. Kwa nini umeamua kuvaa hivi?
Mi ni mtu ambaye napenda luku sana. Na lazima niwatishie, unajua, ushaelewa. Lazima niwatishie, lazima nipige bling yangu hapa moja mbili pale. Lazima nikubali aise.
Kabisa, naona kwanza muonekano wa nywele umebadilika kidogo, umevaa piece ama braids. Kwa nini umevaa piece?
Nakwambia mi ni mtu ambaye napenda amani, napenda amani. So lazima niweke peace, peace ni amani.
Yeah, na naona chains pale imekugharimu kama ngapi hivi?
Hii ni pesa mingi sana. Hii ni pesa ya Tanasha Donna ya siku mbili hii.
Ngapi hivi?
Hii expenditure yake karibu milioni 3 hivi.
Mhm. Okay. Na Wema mmefikia wapi? Bado marafiki? Kuna wakati imesemekana story nyingi sana kati ya wewe na Wema. Kumefikia wapi?
Mi nilitenda wema nikaenda zangu mie.
Eh.
Nilitenda wema nikaenda zangu.
Na Tanasha naye?
Huyu bado namdona dona huyu. Namdona dona huyu bado.
Ulipenda nini kwa Tanasha?
Unajua Tanasha ni msichana mrembo sana. Mtoto Jojo sio roboti.
Mhm.
Msichana ambaye anajua kizungu sana, unajua, ushaelewa eh?
Mhm.
Kizungu chake ni mzuri sana. Yeah.
Yeah, yeah.
Unajua kitambo mtu alikuwa ananiambia hey there. Mimi namwambia I'm using WhatsApp. Hey there, I'm using WhatsApp. Umbo lake makbibu kwenye maradhi alinitibu huyu. Sana nampenda sana huyu.
Yeah. Umekuwa na madem, umekuwa na dem Kenya, umekuwa na dem Uganda, umekuwa na dem Tanzania. Ni kwa nini umeizunguka East Africa yote?
Mi ni mtu ambaye nawapatia flavor, nawapatia flavor mzuri mzuri.
Mhm.
Ukiangalia pale Kenya kuna flavor yangu, kuna ngoma yangu pale Uganda, Tanzania. Kwa hivyo hata mimi lazima nionje flavor kutoka kila mahali. Lazima nionje flavor Uganda, Rwanda, Burundi, pia Tanzania. Muhimu sana.
Yeah.
Flavor muhimu.
Na unahisi ni kwa nini Watanzania wanashinda wa Kenya when it comes to music?
Si wa Tanzania tunawashinda sana kwa sababu ukiangalia mtu kama Rayvanny pale, ataenda atafute msichana amwambie sifa kwa Mola wangu Maulana kwa mengi waliyofanya hadi mimi nawe kupatana kisura. Ushaelewa? Mistari mitamu. Lakini pale Kenya ukiangalia mtu kama Timmy Tdat atakuja ambia msichana Sagodi Generous kujazia ka diaper. Wewe ni mchoyo na kazi ya ka baika. Bara.
Watu wengi wanazungumza tu wanasema kwamba umemshinda Kiba kwa mbali. Unahisi ni kwa nini?
Mi Kiba nimemshinda kwa mbali, ni ukweli, siwezi kataa. Kwa sababu ni mistari. Ukiangalia pale kwenye mistari, mtu kama mimi naandika mstari ambayo inachanganya msichana, especially msichana wa Tanzania, namchapia kizungu hapo mzuri sana. Ndakuja niandike my heart can never tell me lies. Kizungu tamu sana. I know you love me and the love is true. Ushaelewa? Lakini Alikiba shida yake ni ajui kushika wasichana bana. Hata kuja ambie msichana ati mwambie aje na rafiki yake, asije peke yake. Sasa unataka rafiki yake umfanyie nini jamani?
Okay, juzi kati niliona kwamba ngoma ya Tanasha radio ilikuwa imetrend na ngoma yako pia ilikuwa imetrend kwenye YouTube. Yako ilikuwa number 1, yake ilikuwa number 2. Upande wa TZ yako ilikuwa number 1, ya Kenya yake Tanasha ilikuwa number 1. Unahisi ni kwa nini?
Unajua mi Simba mimi. Ukiangalia vizuri sana, ukiangalia mtu kama Wema nilimtenda, sasa anaendelea vizuri kimaisha. Ukiangalia Tanasha Donna pia ishamdona mie. Unacheki anafanya mzuri sana. Kwa hivyo hii ni kitu ambayo iko ndani ya Simba mimi. Simba.
Ripoti tumezipata zimetufikia kutoka South Africa kwamba Zari sasa hivi yuko na jamaa, jamaa analea watoto wako. Unaye pia kusema kuhusu hilo?
King Bae. Ukiangalia pale Zari anamposti mikono, anamposti miguu, anamposti matako. Ukiangalia vizuri unapata amposti sura. Kumaanisha ule mtu ana sura bana. Mie Simba mi nina sura, nina looks, nina pesa, nina Tanasha hapa. Msichana mrembo, shigidi shigide. Kwa hivyo namwambia amposti sura tuone. Ule mtu ana sura, ana sura. Ndio maana postiwi sura. Sasa ukiangalia vizuri kama anamposti matako na miguu na hawezi posti sura. Kumaanisha basi matako ni mzuri kushinda sura. Sura ni viatu.